Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, hatimaye Diamond Platnumz kupata mdogo wake kwa mara ya kwanza. Oh my God. Oh my God. This will be great. Hatimaye Diamond Platnumz kupata mdogo wake kwa mara ya kwanza. Congratulations on this. I just love it. Yeah, kwa namna moja ama nyingine ni kama nimeipenda fulani hivi. Even me, I just love it. My man, no. Itakuwa ni noma. Yaani mtu mzima kumpata mdogo wake itakuwa ni noma. 31 years old Diamond Platnumz is now. Is now. Is now. Is now. It's going to 31, I guess, if not 32. By the way, ni mtu mkubwa kidogo, yani ni kijana wa makamu. Diamond Platnumz leo akimpata mdogo wake akiwa na miaka 31. Sipati picha huyo mtoto atakuwa anaitana vipi na Nillan, atakuwa anaitana vipi na Didairan, atakuwa anaishi vipi na mrembo Princess Tiffah. I don't know. I don't know. Lakini watamwita baba mdogo. Bwana, waga napata shida sana. Unakuta mimi binafsi nina mtoto labda amezaliwa na mamangu kipenzi Leocadia, wherever she is, I love her. Amezaliwa na yule mwanamke mrembo kabisa, halafu unakuta amemzaa. Mimi labda tuassume mimi ni mtu wa pili kwenye familia yetu ama mtu wa kwanza kwenye familia yetu, halafu nakuta mamangu kipenzi amemzaa mtoto labda tuassume mtoto wa pili pia kutoka mwishoni ama kitinda mimba kabisa, halafu akawa ni wa kiume kama mimi, unaelewa eh? Amala baada ya kuweza kumzaa yule mtoto, alafu mimi unakuta pia nina mtoto ambaye pia anamzidi yule mtoto ambaye mamangu amemzaa. Hivi mimi nitakuwa namuitaje? Na vipi watoto wangu watakuwa namuitaje? Hii ni noma sana, noma sana. Sasa Mama Dangote ametupa kidogo mshawasha mitandaoni, wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuingia kwa social media platforms kuanzia siku ya jana, basi ni lazima atakuwa amekutana na hii bonge la habari ambayo imetisha watu wengi. Aliandika hivi: jamani ye, nguo kama hizi za mama Kijacho ati mama Dangote. Namba kwanza nishikilie hapo hapo. Nguo kama hizi za mama Kijacho, mama Dangote. Nikaziona pia picha ambazo na bwana HAS_BILLION unaziona eh? Hizi picha ambazo unazitazama hapo eh? Kama vile inakuja picha ya kijacho tumboni hivi, alafu kama vile inaondoka, alafu kama inarudi tena kwa nguvu, alafu inatoka kwa sababu ya sababu za kisayansi, lakini sababu halisi za kimungu kama zinaileta tena, ni kama zinaijaza pale. Ama naona peke yangu vibaya, kama imo ile kama imo hivi, alafu pia kama zinatolewa na sababu za kisayansi. Kwa Diamond Platnumz atakuwa na mdogo wake sasa hivi, na sijajua hivi Diamond Platnumz ana mdogo wake wa tumbo. Ninakuuliza mwana HAS_BILLION kwa sababu this is for you, na of course pia hii habari ni kwa ajili yako, na hii channel nadhani ni tofauti kabisa na channel zote kwa kujitokeza duniani kote. Ni channel ambayo ni ya wana HAS_BILLION, and channel ya wewe ambao unanisikiliza right now. It is a channel for you. It is not channel just for me, it is channel for you. Ni channel ya kwetu. Kwa hiyo tuna join, tunapeana habari, ninawapasha habari ambazo mzifahamu, lakini pia tuna discuss all the way kutokea hapo unapopatikana na unaponisikiliza. Kama upo dukani kwako, jua hii ni channel kwa ajili yako. Make sure tu kwamba umesubscribe kwa Ajili ya kuzipokea update zote ambazo nakuwa nazileta mimi na kuwakilisha wewe. Lakini pia kama uko kazini kwako hapo na kuona unaisikiliza hii video ukiwa ofisini kwako, pia hapo unapopatikana wewe, kama unapatikana kwenye ofisi ambayo mimi nishawahi pia kufika, asante kwa kunipa company pia. Lakini kama unapatikana kama ni daktari unaisikiliza hii video mara baada ya kufanya operation nzito, asante pia kwa sababu unajua pia unazipokea pia habari straight kutokea hapa HBTV. Kama unatusikiliza ukiwa ni rubani umepumzika kidogo, hii video uli download, halafu pia unaendesha watu wako nyuma, watu zaidi ya 200, na unaendelea pia na safari kuwafikisha kule unapotaka. Thank you my brother, thank you my sister, thank you my daddy, thank you my mom, kwa sababu kuna watu wa design nyingi pia ambao mmetune in live kwa ajili ya kuisikiliza hii update. I just love you all. Kwa hiyo maswali ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mazito. Hivi Diamond Platnumz ana mdogo wake? Niambie kwa njia ya comment, lakini nipe na ushahidi nisije nikafanyiwa ambacho Baba Levo anafanyiwa na Roma Mkatoliki. Kama hujui, tazama video ambayo imepita, andika Baba Levo afu andika Roma Mkatoliki, weka space, weka HBTV, utapata kila ambacho nitakuwa nimekimaanisha. Niambie, Diamond Platnumz ana mtoto ambaye ano, nimeweka vibaya. Diamond Platnumz ana mdogo wake ambaye anaweza kusimama na kusema huyu ndo mdogo wangu wa damu. Niambie kwa njia ya comment mwana Spin. Please niambie kwa njia ya comments. That will be just right here. So mimi ambaye nitamfahamu kwa mara ya kwanza atakuwa ni huyu. Yaani huyu anaweza akawa ni mtoto wa kwanza kabisa kwa upande wangu kuweza kumfahamu kama alichokiandika Mama Dangote kitajitokeza. So it will be my first time. And you know what? Kwa sababu kazi yangu mimi ni kuwa na kuweka karibu na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, wacha kwanza nikusogeze kwenye hii update kwa kumalizia kila ambacho amekiandika. Ameandika hivi: nguo kama za mama Kijacho. Narudia tena, hapa pananiweka pagumu sana kupaacha. I don't know why. Nguo za mama Kijacho, Mama Dangote na Esma Platnumz mlezi zipo dukani, na komenti zikatiririka kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Yeye anajaribu kusoma hizi comment najikuta anashindwa kuchagua. Okay, sawa. Naomba nikusomee tu zile ambazo mimi nimeziona hapa. Sio mbaya tukaweza kujoin wote kwa hiki ambacho nimekiona. Yeah. Wacha nikusomee tu hizi hizi. Ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi. Okay, sawa. Nakusomea comment 9. Nadhani zitakuwa zimekutosha Mwanazbilion, eh? Kuweza pia kukupa kila ambacho ameweza kukiandika pia Mama Dangote, na utakuwa pia umejoin na mimi. Sikudhani mrembo wangu Isa amesema huyu mama ana mimba, haki ya Mungu tena, huyu mama ana mimba. Akaweka emoji za kucheka kama 6 hivi. Then akaja mrembo anaitwa Mrs. Kiba 1 anasema sikudhani, umeona eh? Akaweka pia emoji kama 6 za kucheka, akacheka sana. Huyu mrembo sikudhani Kiba amecheka sana. Lakini pia nikaipata comment ya mrembo mwingine anaitwa Ane underscore Misoi, Ane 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 ya ANNE underscore Misoi ya MRSOI Misoi, akasema my thoughts to you. Ameandika kizungu, yani yeye mwenyewe anafikiria hivyo, yani yeye mwenyewe ameona Mama Dangote na ujauzito. Jamani, mbona ni noma sana. Nimepata comment ya mrembo anaitwa Shamim underscore Nzoa, amekuja akamtagi mrembo wangu sikudhani, akacheka pia sana tu, yani sana, akacheka sana. Na Tower 785 amekuja akamtagi sikudhani, akaweka dot Isa dot Isa, naye pia akacheka tena sana. Na Hepsiba dot Holy mrembo wangu alikuja akamtagi sikudhani, akapiga makofi akisema oh, asante Mungu. Lakini pia ninaye mrembo kabisa aliyejaliwa kupata na katoto kazuri anaitwa Mama Neema, alikuja akamtagi sikudhani, then akamtagi mtu mwingine anaitwa I live my life, I live my life. Let me check this. I live my life. Okay. Nimeipata comment yake I live my life. Yeah.
Lakini nimeshindwa kuitaja kwa sababu haihusiani na hiki. Ni mtu anayehusika na biashara and she au he, they do business. Kizungu hicho, eh? They do business. Mini 9985 sikudhani ni bibi huyo hawezi kupata mtoto. Wewe tunaiona bana. New Saida Saidi Ali, mtu wangu kabisa huyu Saidi Ali amemtagi Sikudhani akacheka sana. Pia kuna comment ya mwisho ya 9 na ya mwisho ya director Mire amekuja akacheka akafurahi akatabasamu na vyote vikaenda hivi. And I got this, nikasema hivi ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Wherever you are, got this. Kazi yangu mimi ni kukuweka karibu na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na kazi yako wewe iwe moko tu kuhakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele. Diamond Platnumz, congratulations kama itakuwa ni hivyo, and that will be great. Tukutane hapo baadaye tena kwa ajili ya update. Kama huja subscribe, ukimaliza kutazama hii video, bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza ukisha subscribe, kiko pale juu. Mrembo wangu ananiambiaga turn on post notification. Miss B.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.